BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema wana uhakika wa kushinda uchaguzi ujao mwaka 2025 kutokana na Chama cha Mapinduzi kupoteza mwelekeo kwa sababu wamedharau na kushindwa kusimamia misingi ya mapinduzi na ahadi za Afro Shirazi Party. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Ismail Jussa ameyatamka hayo wakati akiwahutubia wananchi katika mkutano hadhara uliofanyika kwa Mtipura, kiwanja cha Kivumbi, jimbo la Shauri Moyo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Hayo yalikuwa ndo malengo ya ASP. Sasa CCM inasimamia lipi katika haya? Na kuulizeni Wazanzibari, inasimamia lipi katika haya? Ukunjufu kutokana na haja zisizokwisha umeondoka. Si kila mtu kajikuja ndani ya nyumba yake. Ukiamka wewe kijio chako unakijua. Mwisho wa ukoloni na utawala wa nje umeondoka. Zanzibar ina mamlaka yake. Uhuru wa kuishi kama mtu katika nchi yake tunao. Uhuru wa kustarehe na kuishi maisha yanayotubidi tunaishi. Wanasimamia lipi katika misingi ya Afro Shirazi hao? Halafu tukisema nongwa wakali, huna hoja za kujibu, unatafuta jeshi la polisi likuone huruma. Hakuna huruma mara hii, mnaondoka mkitaka msitake mwaka huu.
Mheshimiwa Jussa umeongeza kuwa pindi chama cha ACT Wazalendo kitapoingia madarakani hawatoacha kuwachukulia hatua wizi wa mali za umma.
Tunachokwambieni, msifikiri mtatuachia mashimo haya mwakani, tukikuondoeni watalipa Wazanzibari. Tutachukua vilivyo vyenu mkalipe madeni haya. Haiwezekani Wazanzibari wakageuzwa mbuzi wa kafara, wao kila mmoja taabani, mwananchi hajui anakula nini, mishahara mikia mbuzi, makodi makubwa makubwa, kilwa mgongo hakitamaniki. Nyinyi muendelee kujinufaisha, kila mmoja akavimba mashavu kwa pesa za haramu. Hatuwezi tukalikubali hilo.
Upande wao wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho Mansuri Yusuf Himidi na Madam Shuena wamesisitiza suala la umoja na mshikamano kwa maendeleo ya Wazanzibari wote juu ya kupata uhuru na haki za msingi ikiwemo elimu bora, mamlaka kamili na vitambulisho bila kubaguliwa, huku wakimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Nchi yetu sote hii imepinduliwa ili tuishi kama watu, tuishi kama watu tuliokuwa sawa mbele ya sheria. Mzee Karume na wenzake hawakupindua ili tuishi kama wanyama, haiwezekani. Muungwana kwenye nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ni hilo tu. Mama Samia ni muungwana.
Hapa kwetu Zanzibar, vyama hivi viwili wanachama wake wametengenezewa uhasama mkubwa sana kwa muda mrefu sana. Tunaishi ndani ya uhasama, ugomvi, kutokuelewana na kutokusikilizana. Na huu unasema ni ugomvi ambao umetengenezwa. Umetengenezwa kwa sababu kuna mvutano wa pande mbili. Upande mmoja wanapigania maslahi ya maisha yao na maslahi ya matumbo yao, na upande wa pili unapigania maslahi ya Wazanzibari wote na mamlaka kamili. Na hili ndio linaloleta mgogoro baina yetu sisi na wao.
Awali akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa Mjini Magharibi Haji Dude Haji ametumia nafasi hiyo kulipongeza jeshi la polisi kwa kusimamia usalama wa nchi hasa katika mikutano ya chama hicho na kuwataka wanasiasa kuacha siasa za kuchonganisha.
Sisi mkoa wa Mjini, katika watu ambao tunawapa heshima kubwa ni askari polisi kwa kile kitu ambacho wanatufanyia.
Wanakuja kulinda amani ya nchi yetu, wanakuja kulinda amani katika mikutano yetu. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hicho kitu ambacho wanakifanya kwetu sisi.
ACT Wazalendo wamesema wameanza mikutano wa hadhara mfululizo ikiwa ni amsha amsha ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mama Zainab, na kupata baraka za mjane wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad Mama Awena na mke wa marehemu Mzee Ali Haji Pandu Mama Zainab.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.